Kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali, hakikisha unakuwa karibu na TV yako Longa TV kupata exclusive. Hakikisha una like, comment na kusubscribe, kisha una turn on notification. Usiwe nyuma. Longa TV, home of exclusive.
Ya, kwa kweli kubwa zaidi huwezi unajua mpira si mchezo wa kubahatisha. Ni uwezo wa watu. Sasa mimi nina imani kwamba timu yetu imeandaliwa vizuri na imeandaliwa timu kukutana na timu yoyote ile. Kwa hiyo mimi ninachosema tukuwaombea tu vijana, Mwenyezi Mungu awajalie afya njema waweze kupambana na waweze kupatia ushindi mchezo wetu wa leo.
Una imani na safu ya ushambuliaji ya timu ya taifa ya Tanzania kutokana na michezo kadhaa iliyopita hawakushinda ushindi mkubwa zaidi ya ushindi ambao wamepata dhidi ya Sudani kwa magoli 2-1? Kipi ambacho unakiona kwenye safu ya ushambuliaji kwenye mchezo wa leo? Wanaweza wakapambanua kutoka ambapo walipotoka?
Ya, mategemeo ni kwamba makosa yalionekana, mwalimu aliyaona na nategemea ameyafanyia marekebisho. Kwa hiyo tuwe na imani tu kwamba kama vijana watakuwa na afya nzuri, watapambana kuitetea nchi yao. Nafikiri tusiwe na wasiwasi, tuwashangilie kiasi cha kutosha.
Enzi zako umecheza katika timu ya taifa na ulikuwa mchezaji mkubwa sana Tanzania. Hizi game zikija kama mchezaji huwa pressure inakuwaje kuelekea kwenye mchezo, na ukiangalia mwitikio wa mashabiki wazee kama nyinyi ambao mmekuja kwa pasapoti kipindi hicho, ulikuwaje mchezo huo kabla ya kuingia uwanjani kama mchezaji?
Ya, pressure inakuwepo, lakini sasa ukitizama tunachezea nyumbani, uwanja nyumbani, hali ya hewa nyumbani, watu wetu wa nyumbani. Sasa mchezaji inatakiwa sasa hivi make uwe na uhakika wa 100% kwamba utafanya vizuri, na sidhani kwamba kuna mchezaji sasa hivi ana wasiwasi kuogopa labda hawa Equatorial Guinea wazuri sana. Hapana, vijana wetu wamejiandaa nafikiri vizuri na watapambana kuweza kupata ushindi mchezo leo.
Umetoka kumzika ndugu yetu Omar Gumbo, faza wangu, babu yangu, una nini cha kukiongelea kwake?
Gumbo, Mungu kwanza amweke mahali pema, ni kijana alikuwa mahiri. Mimi nimemkuta kwenye mpira, mimi nimeingia kwenye mpira 71 Sunderland, lakini mwenzangu alikuwepo tangu miaka 70, lakini ushirikiano wake na wa kwangu mimi ulikuwa mkubwa sana, kwa sababu mimi nilikuwa nacheza bado na wasiwasi, lakini alinitoa wasiwasi.
Nikutakie kila la heri kwenye mchezo wetu dhidi ya Equatorial Guinea.
Asante bwana.
Shukrani. Faza, habari?
Nzuri.
Majina yako na pia mchezo huu wa leo wa Tanzania unauzungumziaje kiujumla?
Mimi kwanza naitwa Abdalla Maulidi, mchezaji wa zamani wa KMKM ya Zanzibar na timu ya taifa. Vile vile nishawahi kuwa kocha msaidizi wa Twiga Stars.
Mchezo wa leo unauzungumziaje kiujumla? Nini ambacho Tanzania wana sehemu gani wajipange kwenye mchezo wa nyuma ambao umeiona, wapi wabovu, wapi wazuri sana?
Kwanza kabla ya hapo niwapongeze TFF bwana. Mimi naishi Zanzibar na wameniletea ticket kutoka Zanzibar. Kwa hivyo ni lazima niwapongeze. Haijawahi kutokea. Alafu leo sasa nimepata nafasi ya kuja kuangalia huu mpira. Kwa kweli nitaona mwenyewe leo. Niona ni vijana vipi wananyanyua bendera ya Tanzania. Nitaona mwenyewe live.
Tumetoka kumzika mzee wetu Omar Gumbo. Wewe ulibahatika kumuona, nini ambacho unaweza kuzungumzia kwake ambacho unakifahamu sisi wengine tukifahamu?
Omar Gumbo bwana alikuwa midfielder mzuri sana Tanzania. Na nimecheza naye mimi miaka 74 75. Wakati huo Simba na Navy. Timu yetu baadaye ikaitwa Kemkem. Kwanza ilikuwa inaitwa Navy. Kwa hivyo namfahamu sana Omar Gumbo. Mwenye Mungu amlaze pema.
Mimi nikushukuru na kutakia kila la heri kwenye mchezo wa leo.
Mimi nafurahi sana na ningependa munifuate Jumapili. Kuna mambo mengi ya kuzungumzia women soccer ya Zanzibar ambao kuna mashindano hivi karibuni hapa na mimi mwenyewe nitakuwepo. Nataka kuongea sana kuhusu soka ya wanawake Zanzibar. Munifuate pale Shibamu.
Bwana, kuna njia nyingi sana za kutumia siku yako na pesa yako, lakini tunaamini sisi na wewe ni wazalendo wa kweli. Ndiyo maana tunakualika twende pamoja kwenye mbuga ya Saadani tarehe 14 mpaka 15 mwezi wa 12 2019. Safari itaanzia Dar es Salaam kwa gharama za Kitanzania, single 99,000, double 190,000, watoto chini ya miaka 15 60,000 tu. Gharama zitahusisha kiingilio, malazi, tour guide, chakula, usafiri wa kwenda na kurudi, na watoto chini ya miaka 5 wakiperuzi na kudadisi wanyama wote kama vile King of the Jungle, chui, tembo, twiga na wengine kibao, bure kabisa. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu namba 0714802385 au 0764613647. Utalii wa ndani fahari yetu, twende zetu Saadani. Tour hii imeandaliwa na Amka Kijana, kudhaminiwa na Longa TV na Mbaraka Eto.